Uendelezaji wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam umebadili taswira ya jiji hilo. Akikagua baadhi ya miradi hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Selemani Jafo ameonyeshwa kuridhishwa na miradi hiyo. Mary Masali ametuandalia ripoti hii.
Kasi ya ukuaji wa jiji la Dar es Salaam imezidi kuongezeka kila kukicha, huku jiji hilo likikadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao milioni 10 ifikapo mwaka 2030. Ukuaji huo unaifanya serikali kuja na mkakati wa kuliendeleza jiji hilo, ikiwemo kupandisha hadhi makazi yaliyopangwa kiholela, mpango kabambe wa ukusanyaji wa maji ya mvua na maji taka, pamoja na ujenzi wa barabara. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo anafika na kutembelea baadhi ya maeneo yaliyonufaika na mradi huo wa DMDP.
Kwa hiyo mimi naomba niwapongeze sana, endeleeni kusimamia hii kazi.
Ama hakika baada ya dhiki sasa ni faraja.
Kwa sio pazuri, yani ukifika kwanza unakabwa. Sasa hivi mimi mpaka saa 6 naweza nikarudi hapa. Yaani amani sasa hivi uhuru, yani tunaonekana kutoka kule juu. Kwa hilo wamejitahidi kusema kwa serikali hapa hii.
Tulikuwa ni mafuriko kila siku. Kila mahali panabomoka, hapaingiliki, watu wanashindwa kuingia kwenye maduka yao, kwenye nyumba zao za kulala. Kwa hiyo ilikuwa ni shida kubwa kubwa.
Wito wa kutunza miundombinu hiyo ukatolewa.
Na ikiwezekana katika manispaa zako zote tutengeneze utaratibu kabisa jinsi gani hii mifereji italindwa, kwa sababu otherwise tutaweka fedha nyingi, lakini watu wanafanya mambo ya hovyo, fedha hii itakuwa haina thamani yoyote.
Abubakari Kunenge ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hapa anatoa maelekezo kwa manispaa za jiji la Dar es Salaam.
Halmashauri za jiji la Dar es Salaam zipitie upya sheria ndogo ndogo. Lazima tuhakikishe tunaweka adhabu kubwa kwa mtu ambaye atakiuka mambo ya usafi. Lazima tuhakikishe kwamba mtu ambaye atatapisha maji, atatupa takataka, lazima tuchukue hatua. Mimi niseme tu nitasimamia.
Mikakati ya DMDP ni kuhakikisha miradi hiyo inakamilika kwa wakati.
Tunaendelea kwa bana. Kwa mfano huyu mmoja alianza vibaya mwanzoni, tukafukuza wale ma project managers wawili, wakaleta mwingine akaja na plani nzuri ambayo tuliridhika nayo na ndio tukamruhusu sasa aendelee, na ndio unaona kazi imefikia hapa ilipofikia.
Mary Masali, TBC, Dar es Salaam.